Na hatuwezi kukubali hiyo hapa. Hatutakubali hiyo hapa. Na ndio nikasema juzi Jumatatu, Faruk, ni lazima tuwe na watu wa kushika watu. Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, au arrested. Because hii sheria iko katika sheria zetu. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulipepa Biblia, ukadanganya Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. Hakuna nchi, there's no any country that can tolerate such a person. For the sake of securing the majority. Kiunjuri, hiyo mlima ni yetu yote. Inaitwa Mount Kenya. Kenya, sisi ni wa Kenya. Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima. Sisi ni watu wa wapi? Hata Kilimanjaro ni mlima wetu wa East Africa. Na bado, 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 bado. Shenzi sana.
Hata yale umehubiri, hiyo ndio maneno wamekuwa wakisema kwamba ni vyema kusaidia hawa masisters. Na mimi nataka kusema, nilipoulizwa na mkuu ya masisters kwamba niwe mgeni, Baba Askofu, nilikubali kwa sababu mimi pia natoka eneo hii. Na vile mnaona masisters wetu walijitolea, ukiona umri wa huyu sister, hata kama roho yako ni ngumu kiwango gani, utakubaliana naye kwamba uwe msaidizi kwa hii kazi ya Bwana. Bei ya ukabila hatutaki. Tunataka bei ya mahindi iweze kuimarika, bei ya chai, bei ya sukari, bei ya kila kitu ya kumsaidia mwananchi hawe juu, ndio iwe bei sawa sawa. Bei ya ukabila ni mbegu ambaye Baba Askofu mnafaa kujitokeza mapema na kulaani. Mimi nashukuru ile muungano ya wakubwa ya Catholic, wakati karama ikienda juu wanakutana mara moja na kusema serikali haifanyi vizuri hapa. Sisi tunaunga mkono. Lakini wakati pia watu wanaeneza chuki na nyinyi maaskofu mnanyamaza, hapo ndipo pia tunawauliza tafadhalini, Bishop Kimengich, mjitokeze kwa sababu sisi tunataka kuishi kwa njia ya amani. Ukabila ni kitu mzuri ama ni mbaya? Sisi wote tulani ukabila. Tunasema shetani afanye namna gani? Yes, hiyo tu. Wewe mwenye unataka kujitokeza kuwa mkabila, kuja tangaza hapo Nairobi kwamba mimi ajenda yangu kubwa ni ukabila, uone kama utapigiwa kura. Mimi nataka kuomba wewe kama askofu wetu wa jimbo hii kwamba Turbo imeanza kurudi nyuma. Turbo ilikuwa na jina hapo mbele. Mimi nataka turekeshe hiyo jina ya Turbo ishindane na Kenya ingine, tuwe namba moja katika taifa letu la Kenya. Sasa nimeambiwa watoto ni 2000 na kitu. Hiyo ni kusema ni mzuri, lakini tuwe na watoto ambaye wako mbele kwa kushindana kwa maneno ya elimu. Mimi nikiona hapa ninaangalia watoto wa Turbo ambaye atakuja kuwa rais anatoka hapa Turbo. Mimi nikiona hapa nimeona mtu mwingine atakuwa Secretary General wa KOTU anatoka hapa Turbo. Tusilekeze watu waende wakunywe pombe. Unajua watu wakikosa mazingara mazuri askofu, yale mawazo watafanya ya haraka ni kuungana na wale walevi walio wengi. Na sisi tunataka tufurute walevi watoke huko waje kanisani. Ipo ndipo ama sio? Tupigane na maneno ya pombe. Kanisa pia inakataa pombe, serikali inakataa pombe. Sisi wote tushirikiane kama Wakenya.
And I will also request the university management, the Deputy Vice Chancellor, together with the registrar, to kindly to accompany the Vice Chancellor. Dr. Mutembei, kindly join in that photo. I also request the principal campuses kindly, Dr. Nahashon. This is a beautiful moment whereby we are tunapata hapa, tunapata. Si ni kweli, eh? Wonderful, wonderful, wonderful. Wonderful, wonderful. Handing over all the documents, and this is from the council to the university management. Makofi wapi? Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Makofi mazuri kabisa. Wonderful moment, wonderful moment. And because this is a beautiful moment, this is a beautiful moment, this is a beautiful moment, Vice Chancellor, this is a beautiful moment, a photo. And as we do that, MKU family hoye! Ngoja sijasikia MKU family hoye! Hebu tusimame, hebu tusimame, hebu tusimame kidogo, hebu tusimame kidogo. Pale mbele umepewa kabendera, si ni kweli eh? Kainue vizuri juu, kainue vizuri juu, kainue vizuri juu wakati wanachukua kile wamekabidhiwa. Kainue vizuri juu. DJ, tupe moja ya kucelebrate hapa. DJ. Haya, tuone. Special dedication to MKU family because of this wonderful moment. Yay. Yay. Inua juu vizuri, inua juu vizuri, tuone. Hey, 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 hey. Haya. Achinini. Inua bendera juu vizuri ya MKU, inua bendera vizuri juu, inua. Inua bendera vizuri juu. Twende, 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 twende. Haya, inua juu vizuri. D, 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 DJ.
Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Kwa hiyo sasa tunasema tu VC.
Request DVC kindly to join together with the registrar as the VC Vice Chancellor is receiving the certificate. Wonderful, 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 wonderful. Wonderful moment, wonderful moment, wonderful moment, wonderful moment. Wonderful moment, wonderful moment. Haya, VC, naomba tu upatie campus wako wapi? Campus, campus. Dr. Mutembei pia join pale. Dr. Mutembei, as we receive Dr. Mutembei together. Alafu Vice Chancellor unipe ruhusa tu nibaki na hawa watatu wakati wako na certificate. Hawa wengine tuwape nafasi wa Wonderful moment, wonderful moment, wonderful moment, wonderful moment. Wonderful moment, wonderful moment, wonderful moment. Wonderful moment. Asante sana. Naomba kidogo tu Vice Chancellor uniruhusu hawa watatu waishike, alafu niwape ruhusa mpumzike kidogo chini. Hawa watatu nibaki nao kwa stage kidogo. Tufanye mambo MKUA. The principal together, msongee katikati na certificate. Muinue vizuri hiyo certificate. Imekuwa ni safari ambayo iko shwari kabisa. MKU hoye! MKU hoye! Haya, tuna celebrate kidogo. DJ uko tayari? DJ uko tayari kidogo. Kumbuka Maritime Academy iko kila pahali. Every community in Kenya is being represented. DJ, angusha 2 3 1. Twende kazi DJ. Haya, MKU we, twende, twende. Haya, twende, twende.
Anaenda Indonesia hivi karibuni kuzungumza pamoja nao. Hizo nchi, na alafu kuna nchi za Kiarabu, Saudi Arabia, Oman, UAE. Those are very serious maritime nations, and we want to partner with them. And so there will be many, many opportunities for those who will seek employment after their training here.
On our part, as a State Department and Ministry, together with Kenya Maritime Authority, our regulator, we are organizing things in a way that we get a pipeline of those who get trained and going into the labor market, so that we don't have a situation like the one that Mheshimiwa was describing, where we train you and then you don't get any opportunity to work aboard a vessel. We are creating a database at KMA, and because now MKU is officially a maritime training institution, your graduates will automatically be reflected in that database. And that they will get opportunities just like others within the maritime sector. So Kenya increasingly is becoming attractive as a labor sending country, and we must tap into those opportunities. Reason being, there are a number of reasons. Lakini ya kwanza, zile nchi tajiri, wale mabaharia wa nchi hizo siku hizi hawataki kwenda baharini. Watoto wao ambao wamekuwa mabaharia hawataki kwenda baharini. Sasa wanatutegemea sisi tuwape mabaharia. So we have an opportunity there. Change of demographics. We have a very youthful population, which is well trained. Those other nations have aging populations, yet they need a large workforce to support their economies. And so therefore we have an opportunity, as the president keeps saying, of sending labor, not just for other purposes, but also for the maritime sector. I was in Korea in March, and we are finalizing an agreement with the Koreans. And I later went with Mutembei in June. The agreement which is remaining is on recognition of mutual certificates for seafarers. We are working very hard to ensure that that is done. But we met 10 Korean shipping companies. And these companies are all interested in getting Kenyans as seafarers working aboard their vessels. So that is a program that is going to roll out very soon. Once we put the ink on paper, we are going to get our seafarers aboard the Korean vessels. And you know, Korea is a big shipping nation. It has like a fleet of 1,600. And the shipping companies that came for our meeting represented about 400, you know, 400 vessels. That's what they own. Sasa wakiwa wanachukua, let's say on average, 1,000, just 1,000 of our seafarers. Si tutapeleka wanafunzi wengi hata zaidi. Nilimsikia Mheshimiwa Amina akisema 100 have been taken from Malindi. Si mtakuwa na quota hata mingi hapa Kilifi na coast mzima. Nimetoka Denmark. Kuna mkataba ambao tuko nao wao na they are going to help us strengthen maritime education and training. Hii mambo ya curriculum nitawaita hivi karibuni vice chancellors, na tutakuwa na mkutano pamoja na KMA ndio tukubaliane vile tutahakikisha kwamba curriculum yetu it adheres to the international standards, because we are an IMO whitelist country. That is a very, very special status. And we've been there since 2011, if I recall very well. Na hatuwezi kubali kupoteza hiyo status. The moment we lose whitelist status for IMO, we also lose the opportunities in all the shipping companies. But that is dependent on the standards that we are going to maintain, and that is why we must work very closely with training institutions such as Mount Kenya, Bandari, Technical University.